Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kujiunga nasi. I hope kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho utapata kitu cha kukusaidia. Na siku ya leo tunaangalia kutoa kitu jichoni na nini unatakiwa kufanya kujitibu mwenyewe nyumbani au kufanya maamuzi fulani nyumbani. Jeraha lolote la jicho linapaswa kutiliwa maanani. Kama una wasiwasi wowote, ni vizuri kuonana na daktari upate usaidizi mapema. Kitu chochote kilichoingia jichoni, iwe mdudu, vumbi au kipande cha nyasi, kinapaswa kutolewa ili kisije kusababisha maambukizi au kuharibu uwezo wako wa kuona. Unapaswa kuwa makini zaidi kama kitu hicho kimeingia jichoni wakati vyuma vikiwa vinagongana, kwa sababu unapokuwa unagonga, unaweza kugonga vyuma, kuna wakati kipande kinaweza kikameguka kwa spidi kali sana kikaingia ndani ya jicho kwa nguvu zaidi na kwenda mpaka nyuma kabisa, na hiyo inaweza ikawa hatari, ikatoboa na kuingia na ikawa hatari. Kwa hali kama hii unahitaji kabisa kuonana na daktari. Sasa kuna baadhi ya mazingira ya kitu kikiingia jichoni unaweza kujitibu mwenyewe nyumbani. Kama kitu kilichoingia ni kidogo, mfano kitu kama mchanga na hakijagonga jicho kwa nguvu sana, unaweza kukitoa kwa urahisi kabisa. Kwa kawaida vitu hivi vidogo au mviringo kama mchanga ni kwa nadra sana kukuta vimegandia nyuma ya kope kwa muda mrefu, na mara nyingi huwa vinatoka kwa urahisi kabisa. Na kiukweli mara nyingi utakuta hicho kitu tayari kimekuwa kimeshatoka, ila jicho lako unakuta bado unahisi kuwa kama bado kimo mle ndani. Sasa kujihisi hivi huwa inaashiria kwamba kuna mkwaruzo uliosababishwa na hicho kitu kwenye kornea ya jicho. Sasa huu ndio utando mwepesi unaofunika sehemu nyeusi ya jicho, hiyo kornea. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu kitu kimepita kimekwaruza pale, ndio maana unaendelea kujisikia kama kimo humo ndani. Sasa mikwaruzo midogo ya aina hii haina matatizo yoyote, inapona tu yenyewe baada ya muda, na ila kama huo mkwaruzo ni mkubwa sana, unapaswa kumuona daktari. Sasa utajuaje? Kama itafika masaa 48 na bado unaona kwamba dalili bado zipo katika jicho lako, basi inamaanisha kwamba inawezekana huo mkwaruzo ni mkubwa sana na inabidi uende ukamuone daktari. Hata kama unadhani ni kitu kilichoingia ndani kimeshatoka au kilikuwa kidogo, kama masaa 48 yamepita na bado kuna dalili kwenye jicho zako, na maana ni vizuri ukaonane daktari ili aweze kukusaidia. Sasa unaweza ukafanya mambo gani ukiwa nyumbani kama kitu kimeingia jichoni? Sasa ni vizuri kufanya mambo polepole, usiwe na haraka. Osha jicho lako lililoingiwa na kitu kwa maji yanayofaa. Kwa hiyo osha vizuri, maji yanafaa kabisa kuosha jicho lako. Baada ya hapo, kagua jicho lako mwenyewe au mwambie mtu mwingine akusaidie kukagua. Hakikisha kuwa kuna mwanga wa kutosha mbele na pembeni ili uweze kuona vizuri ndani ya jicho. Angalia kwa makini zaidi kornea ili uangalie kama imefanya nini, imekwaruza. Usifikishe jicho lako. Kama bado kile kitu kiko ndani ya jicho, utasababisha zaidi kiendelee kukwaruza zaidi hiyo kornea na kuleta madhara zaidi. Unaweza pia kuweka eye patch ili kupunguza maumivu. Kwa kawaida inaweza kukusaidia kwa masaa 24 hivi au chini ya hapo ili kufanya nini? Kupunguza dalili. Sasa ni vizuri kutumia gozi. Chukua gozi au kitambaa kidogo kisafi cha kitambaa kidogo, alafu kiweke pale, alafu unachukua tape unafunga au unafungia pale. Sasa usikaze sana jicho na usegeze pia sana. Ni vizuri kukagua uwezo wako wa kuona kila siku. Unalinganisha jicho la upande huu ambao halijaumia na upande ule mwingine kwa kusoma labda gazeti lenye maandishi tofauti tofauti yenye kubwa tofauti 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 tofauti. Kama una wasiwasi wowote kuhusu jambo lolote na unaona kwamba haliko sawa jambo lolote, tafadhali onana na daktari. Kama masaa 48 yamepita na bado, nakumbusha, na bado unaona kuna dalili kwenye jicho lako baada ya kuingiwa na kitu jichoni, tafadhali nenda kumuone daktari na atakusaidia. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Dr. Emmanuel Mniko. Tafadhali. Ulikuwa na msemaji wa afya hapa. Subscribe kama unapenda. Asante. Asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.